Tukisonga mbele ni kuwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria usiku huu atalala korokoroni katika kituo cha polisi cha Kilimani hapa jijini Nairobi baada ya kukamatwa kutokana na tuhuma ya kumshambulia Joyce Wanja.
Wabunge wa mrengo wa naibu wa rais William Ruto ambao walishindwa kufanikisha kuachiliwa kwake wamekashifu hatua hiyo wakisema na siasa nchini.
Mchana kutwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria alishinda katika ofisi za maafisa upelelezi katika kituo cha polisi cha Kilimani, Nairobi, akiandikisha taarifa na kuhojiwa kuhusiana na madai ya kumpiga mwanamke Joyce Wanja tarehe 8 Disemba mwaka uliopita. Majasusi walimkamata Kuria mtaani Westlands.
Kanipiga ngumi, nikaanguka, nikasaidiwa na wenzangu.
Mwanamke huyo anadai kuwa baada ya kushiriki pamoja na Kuria katika kipindi cha mahojiano cha runinga, Kuria alimpiga ngumi na kumwangusha chini pale alipojaribu kumkosoa. Lakini Kuria katika taarifa yake anadai kuwa yeye ndiye aliyedhulumiwa. Na baada ya kuhojiwa siku nzima, Kuria alitupwa korokoroni na sasa atasalia rumande wikendi hii. Baadhi ya wabunge wa mrengo wa Tangatanga walipiga kambi hapo wakitaka Kuria aachiliwe bila mafanikio. Wanashikilia kuwa Kuria anahangaishwa kutokana na msimamo wake dhidi ya serikali kuhusiana na swala la BBI na kujihusisha na naibu wa rais William Ruto.
He has shared messages with other members of parliament. He has shared messages with other members of parliament on the apparent threats of him being threatened that he shall not be allowed, and by whatever means they will not allow him to go back to the William Ruto camp.
Wakimuondoa katika kituo hiki cha polisi, watampeleka katika mahakama gani? Mahakama ile moja ambao hawa vibaraka wamekataa kufuata na kukubali Miguna arudi nchini, ama wako na mahakama yao Kangaroo Court?
Mimi mlikuwa mumenishika, mlinitisha. Moses Kuria mumemshika mara mingi. Mnafikiria hii moja ndio itamtisha? Yeye amekuwa jela mara mingi. Hata ni yeye chairman wetu ambao wamefungwa jela mara mingi. Me, I'm just an intern. Moses Kuria is the chairman.
Kuria ambaye ameapa kusimama imara anadai kuwa aliwasilisha malalamishi yake kuhusiana na madai hayo katika kituo hicho cha polisi tarehe 10 Disemba mwaka uliopita, huku Wanja akiripoti malalamishi yake tarehe 12 Disemba mwaka uliopita, lakini polisi hawakuchukua hatua. Baadhi ya wabunge waliojaribu kufanikisha kuachiliwa kwa Moses Kuria bila mafanikio wameapa kupiga kambi hapa usiku, wakihofia huenda Moses Kuria akahamishwa kutoka kituo hiki.